Kwa hiyo kumcha Mungu hakukuzuii kuwa na madeni. Unaweza ukamtumikia Mungu na bado ukawa na madeni. Unaweza ukamcha Mungu na bado ukawa na madeni. Sawa sawa. Sasa na madeni yake yakawa makubwa kiasi kwamba akawaweka bondi watoto wake. Huku anahitaji. Akaweka rehani. Yaani akaenda anasema, bwana wewe si una hela? Mimi na shida na 200,000 hapo. Sasa mimi nitakuaminije kama utanirudishia 200,000 yangu? Nitaaminije kwamba utanirudishia 200,000 yangu? Anasema hamna shida, na watoto. Kwa hiyo watoto hawa nikishindwa kulipa ile 200,000 njoo wachukue. Wanaandikishana pale. Wewe ni mtumishi wa Bwana. Sawa sawa? Wameandikishana pale. Sasa akafa kabla hajarudisha. Kabla hajalipa 200,000 ya watu wamekufa. Na wale jamaa wakakumbuka mkataba kwamba mkataba wetu unasemaje? Huyu jamaa asipolipa tuchukue watoto wake. Kwa nini jamaa wanakuja kuchukua watoto wake? Wameshaona kwamba hao watoto wanafaa kwenye kazi. Kwa hiyo tunaweza tukawachukua wakafidia deni la baba yao. Kwa hiyo wamekuja wanaenda kuchukua watoto. Sasa mama, kama mnavyojua kina mama wanapenda watoto wao. Huyu mama amekaa anashindwa na yeye kulipa ile deni la mume wake. Kwa hiyo unaweza ukawa mama mtumishi, mtumishi ameshindwa kulipa deni na wewe ukashindwa kulipa deni. Sasa jamaa hawana huruma, wala kiapo kinasemaje? Unajua wale mnaoenda kukopa kausha damu. Mkienda kukopa kwenye vile taasisi kule umeshindwa kulipa, unajua kuchukua masafa yako. Wanabeba masafa yako wanaondoka nayo. Wanaondoka nayo. Umeshindwa kulipa, mlikubaliana kwamba usipolipa watabeba kitu gani? Wanachukua kiwanja, kama ni benki wanauza nyumba. Uliweka nini? Uliweka nini? Sasa angalia, okay, tuangalie.